Taarifa kwa vyombo vya habari. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 22 mwezi wa 11 2021 ilikuwa majira ya saa 4 za asubuhi na dakika 15 katika kijiji cha Isongole, wilaya ya Ileje, mkoa wa Songwe. Mwanamke mmoja anaitwa Martha Gideon Asawile ambaye ni meneja wa kituo cha mafuta kinachoita Hike Petrol Station aliwezwa kuporwa fedha taslim milioni 30 na majambazi ambao walikuwa katika pikipiki aina ya Boxer. Mbinu waliotumia, walimblock kwa mbele. Baada ya kumblock, yeye alikuwa kwenye bajaji, wakamshurutisha atoke, lakini walimuonyeshea kitu kama silaha na wakamnyang'anya begi ambalo lilikuwa na hilo fedha na walitokomea kusikojulikana. Jeshi la polisi mara baada ya kupata taarifa hizo kwa haraka sana ilianza msako mkali kule wilaya ya Ileje ikiongozwa na mkuu wa polisi wa wilaya ya Ileje akishirikiana na maofisa wenzie katika kuhakikisha kuwa basi pesa zile na silaha ile inapatikana. Ilipofika majira ya saa 1 za jioni, kwa sababu taarifa hizi tuliwapelekea watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji ambao huwa tunashirikiana nao katika swala zima la uhalifu, ndipo mkuu wa polisi kule OCD pamoja na OCCID na viongozi wengine walipata taarifa kutoka katika kijiji cha Sange, kata ya Sange kule Ileje kwamba walimshuku mtu ambaye alikuwa na begi ambaye si mkazi wa maeneo yale. Walivyomshuku wakamtilia mashaka. Walivyomkamata kumuuliza unatokea wapi, ghafla yule mtu alifungua begi akatoa silaha moja. Hii silaha baadaye tulikuja kuitambua ni silaha aina AK47 SMG. Alivyotoa, kwa sababu alikuwa amedhibitiwa na askari mgambo pamoja na wananchi maeneo yale, alirusha risasi moja hewani ambayo ilileta taharuki kwa wananchi, iliyopelekea wananchi kupatwa na hasira na kumpiga. Lakini haraka baada ya wakuu pale Ileje kupata taarifa, maana OCD, OCCID na askari walifika eneo la tukio haraka sana, wakakuta tayari jambazi yule ameshadhibitiwa, lakini alishakuwa amepigwa vibaya sana na wananchi ambao walikuwa wana hasira. Upekuzi ulifanyika kwa haraka sana na ndani ya lile begi ikakutwa tena silaha nyingine aina ya pistol Chinese ambayo ilikuwa na risasi 6. Lakini katika upekuzi pia katika ile silaha ya SMG, baada ya kurusha risasi moja hewani, kwa umahiri mkubwa viongozi wale wa polisi walivyoipekua kutoka katika magazine ilikutwa ikiwa na risasi 20. Kwa hiyo kufanya jumla ya risasi kwa maana alizokuwa akimiliki jambazi yule kuwa ni 21. Lakini upekuzi uliendelea. Ndani ya ule mfuko zikakutwa fedha taslim shilingi milioni 1,240,000. Lakini baada ya pale jambazi yule alifariki dunia.